Imana yacu ni nziza, ni inshuti itazigera ihinduka, urukundo rwayo ntirwishira, kandi n'akagero. Dusubiremo duhaguruka. Imana yacu ni nziza. Duhe Imana icubahiro cayo, kirayikwiye. Umuntu azi ubwiza bw'Imana, kuba turi hano nuko yabidushoboje, kuba tuhumeka umwuka w'abazima nuko yabidushoboje. Reka tuyihe icubahiro cyayo kuko irayikwiriye. Oh, haleluya! Niwe tangiro tuzigame Yesu, turagushimiye byabaye zigiye. Buri umwe wese aramutse mugenzi we amubwire urukundo rw'Imana.
Greet your neighbor and tell them the love of God.
Haleluya! Yesu aravuga ngo mbahaye amahoro,
Jesus said, I'm giving you peace.
nimukundane nk'uko nabakunze. Haleluya,
Love each other as I loved you.
haleluya.
Hallelujah.
May you guys sit down, please.
Naomba mkae chini.
And thank you for your participants.
Asante kwa kuchangia.
So before I start,
Kabla ya kuanza,
my name is Jean-Claude Oswald.
jina langu naitwa Jean-Claude Oswald.
As I'm standing here, I have a wife. I'm a married man.
Jinsi ilivyo mbele yenu, mimi nimeoa, ni mwanandoa.
It between among the people they welcome, the visitor they welcome among us,
Katikati ya wageni walioalikwa,
it is my family was in it.
familia yangu ilikuwa ndani yao.
I would like to welcome her and greet you guys.
Ningemsihi asimame awasalimie.
So Imana yangiriye neza.
God has done wonders to me.
I'm going to mix the language.
Don't worry, feel free.
So ndashima Imana.
I thank God.
Ntabatindiye rero, umwanya urimo uriruka cyane.
Without delaying, the time is moving so fast.
Turaza kunyaruka dusome.
We're going to go fast and read.
But before I go that far,
Kabla ya kuenda mbali,
abamajije kumpa uburariko
wale ambao walinialika
kugira ngo nzaze nganire namwe,
ili nije niweze kuongea nanyi, nilimwomba Mungu.
narasenze. And then when I prayed,
Nilipokuwa niko namuomba Mungu,
I had a word
nikapewa neno.
that was given to me.
Nilipewa neno.
But the same word that was given to me,
Lakini lile neno ambalo nilipewa
it was on a card, a flyer that was on a card.
lilikuwa katika karatasi.
Ukiona ile card that was given,
Ukiliona lile karatasi lililopewa
the same verse that is on it.
inazungumzia lile lile neno.
Also, the Holy Spirit is one.
Ndio maana nasema Roho Mtakatifu ni mmoja.
There was one sign that God showed me
Ndio ishara ambayo Mungu aliyonionyesha da Mungu yuko hapa pamoja nasi.
that God is here with us. So be ready.
Muwe tayari.
God will talk to you.
Mungu anataka kuzungumza na wewe.
Don't be deceived.
Usipotoshwe
Devil is a lie.
kwa sababu Shetani ni mwongo.
So tunyarutse,
Going forward, tutasoma
we're gonna read that verse. Jeremiah,
Yeremia
verse 1, chapter 1,
1
verse 5.
mstari wa 5.
Can somebody read it for us?
Tunamwomba mtu mmoja asome.
5 Yeremia 1:5 panasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Before I created you, I knew you.
Kabla sijakuumba nilikujua.
So whatever happens,
Chochote kinachotokea
you have to know that God knows what is going on.
unatakiwa kuelewa kwamba Mungu anayajua yale yanayoendelea.
I want to talk a little bit on that verse
Nataka niongelee kidogo huyu mstari
before I dip into the testimony.
kabla ya kuongelea ushuhuda wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jeremiah
Yeremia
chapter 1,
1,
verse 5.
Yeremia mlango wa 1 mstari wa 5.
Ni ile ile tulisoma.
It's the same verse that we read.
But I would like to talk a little bit about it.
Nataka niongelee kwa kina.
I apologize it, but it's going to be lined with the photos I'm going to show.
Naomba msamaha. Inaendana na mapicha ambayo nitaenda kuwaonyesha.
Verse 5,
Mlango wa 5, I mean mstari wa 5.
mstari wa tano inasema, the Lord says to me, I chose you before I gave you a life.
It says,
And before you were born, I created you to be a prophet to the nation. Hallelujah.
Amen.
It must be looked like whatever I went through,
Inaweza kuonekana mambo niliyoyapitia
but it was a terrible.
yalikuwa ni mabaya sana.
It was a terrifying.
Yalikuwa ni ya kuchukiza.
But the word of God here says,
Lakini neno la Mungu hapa limetuambia, kabla sijakuumba nilikujua.
but before I create you, I knew you. I created you for the good work.
Nilikuumba kwa kazi nzuri.
Ephesians say,
Waefeso wanasema,
I think it's chapter 2,
anafikiri ni Waefeso mlango wa 2,
I create you
nilipokuumba
in Jesus Christ
na Yesu
for the good work.
kwa kazi nzuri.
Hallelujah. So whatever happens,
Hallelujah. Yale yote yanayotokea Mungu anayajua.
God knows. So before I came here,
Kabla sijafika mahali hapa,
they told me that I was able to use the PowerPoint,
waliniambia kwamba ninaweza kutumia hii mashine.
which is a new thing that I ever done it before.
Ni kitu kipya sijawahi kukifanya.
I would like to present some photos
Ningependa niwaonyeshe mapicha
before I talk about my life.
kabla sijaongelea maisha yangu kwa kina.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Please, I ask the Mr. Man there
Naomba kijana wetu kule
to help me with that.
anionyeshe, awaonyeshe.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
I'm going to play constantly, so because we don't have enough time.
Atapiga ka video kwa sababu hatuna muda mzuri.
Next. All right, that's it for now.
Kwa sasa ni hayo.
God is good.
Mungu ni mzuri.
They want me to talk to the youth,
Wanataka niongee na vijana,
As you see,
Ulivyoona
there's no far. There's no far.
sio mbali.
Nta hantu kure Imana itagukura.
Hakuna sehemu mbali ambapo Mungu hawezi kukutoa.
For me, I am the example of all.
Kwangu mimi ni maana ya yote, mfano wa yote. Asante.
If you look the photo
Ukiangalia haya mapicha, ukiniona sasa hivi,
and look at me, you will never think that was that guy.
hawezi kuelewa kwamba yule ndio yule kijana.
Paul alisema,
Paul said,
mwebwe muvuga ibyo mutazi,
you guys speak of the things that you don't know. Mnaongelea yale msiyoyafahamu.
ariko twe tuvuga Yesu twabonesheje amaso.
But us we speak about the Lord we saw. Lakini sisi tunamwongelea Mungu tuliyemuona.
Every photo there
Mapicha yote mliyoyaona pale
has the details and the meaning of it.
ina ukina na maana. Asante.
But I'm not going to go into details
Lakini sitaenda ndani sana
because we don't have much time.
kwa sababu hatuna muda mrefu.
But what I need to tell you,
Chenye nitaweza kukwambia,
stop looking out there.
acha kuangalia nje.
If you are already in church,
Kama tayari uko ndani ya kanisa,
stop wishing what's out there.
acha kutamani yaliyo nje.
Hallelujah.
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 I think I still have a video
Bado niko na video
that it wasn't played on it.
haikuonyesha.
I did everything I could
Nilifanya mambo yote kutafuta amani,
to find a peace, but never found a peace.
lakini sikuweza kupata amani.
Ijambo riravuga ngo
Neno linasema, the word said,
ni umuririmbyi, sorry, Aravuga ngo
yeah. A singer said,
nagerageje gushaka amahoro
I tried to look for peace. Nilijaribu kutafuta amani
from my friends, from family,
kwa marafiki, kwa ndugu, in fornication.
mu busambanyi, but ntayo nigeze ndonka.
I've never found that peace. Sikuwahi kupata ile amani.
Nico gituma rero
Ndio maana
muri arya mafoto mwabonye
ndani ya yale mapicha mliyoyaona,
hariho amasinyi nagiye nkora.
there are signs that I did. Kuna masaini niliyoyafanya.
Ayo masayini
Haya masaini, all those signs
hari icyo aba ashaka kuvuga,
mean something, yana maana.
kandi mu bana bo mu rusengero
Tena ndani ya watoto wa kanisa or inside the children of the church,
hari igihe babikora batabizi.
some of them do it without knowing. Wamoja wao wanayafanya bila kujua.
Everything that you do
Kitu chote tunachokifanya
under the sun, it has a meaning.
chini ya jua kina maana.
Gifite meaning.
Kina maana.
So be careful what you do,
Ukuwe makini na unayoyafanya.
especially in the God of in the church.
Sana sana ndani ya kanisa.
Kuko hari igihe muhamagara abadayimoni
Moja moja mnawaita mapepo au you call the demons
because you guys don't know.
bila kujua.
Tutabatsindiye,
Kabla ya kukawia,
reka nsome ijambo kugira ngo mbashe kwinjira aho ngaho mwava muvuga ngo ni amagambo yanje.
acha nisome neno, mnaweza kusema kwamba ni neno langu.
Matthew,
Tusome Mathayo.
ariko ntaragera kure summarizinga
Kabla ya kufika mbali, kuongelea kwa kidogo
kuri ibyo tubonye,
kwa hayo
dusome Abafilipi
tuliyoyaona, acha tusome wa Filipi.
3:7,
Let's read Philippians
3:7-8.
3:7 until 8.
Turasaba umusomyi, dusabane dusangire umugisha.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa ngapi?
Not 7 and 8.
Wafilipi sura 3 mstari wa 7 hadi wa 8 panasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Hallelujah! Hallelujah!
Amen.
Paulo aravuga ngo
Paul said,
ibyo nabonamwo nk'inyungu
things that I used to be beneficial to me,
byampindukiye igihombo.
they became a waste.
Hallelujah!
Hallelujah.
Agera no ku rwego avuga ngo
And then he became to a point where he said, akasema,
ndabigereranya nk'amavyi.
I counted as a waste.
Even the Bible said nk'amavyi.
Even the Bible called it poop, but it's waste in another way.
It's not me.
Sio mimi.
I'm just saying the word. Alisema mavi, si kweli?
It's not sio mimi.
Hallelujah.
Amen.
I want to go deeper in that word
Nataka niende ndani ya neno
before I start to talk about something else.
kabla ya kuongelea neno lingine.
Okay, Philippians
Wafilipi,
3:7. I'm going to read it into English so the younger folks can hear it.
nitasoma ndani ya Kiingereza ili hawa wadogo wanielewe,
Because this conference remains to you guys.
kwa sababu huu mkutano ni wa vijana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ariko namwe bavyeyi,
But even parents,
you have to see what the kids are fighting against her.
mnatakiwa kufahamu mambo ambayo watoto wanapambana nayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Philippians 7.
Wafilipi
Philippians. About Philip. About Philip. 3:7. There, he read.
mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka 8.
I went to the wrong spot. I'm sorry, you guys. I'll have to bear with me. I know the time is running.
Najua muda unaenda haraka.
Okay, yes. Thank you, Lord. 7. But all those things that I might count as a profit, I now reckon as less for Christ's sake. Not only those things, I reckon everything completed less for the sake of the Lord is so much more value, the knowledge of Christ Jesus my Lord. For the sake I have thrown everything away. I consider all as mere few, so that I may gain Christ in the name of Jesus. Amen. So all that you see,
Yale yote mliyoyaona
it might look like it was entertainment.
inaweza unaweza kuzani kuona kama ni furaha, ilikuwa ni furaha.
This is the things the youngs are looking and they draw their attention.
Haya ni mambo ambayo wa vijana wanaangalia na kuyatamani.
Not only the outside,
Sio nje peke yake, hata ndani ya kanisa.
even the church. Paul says, you know them by the fruits they bear.
Paulo alisema utawaona, utawatambua kwa matunda yao.
Devil,
Shetani
he's very secretive.
yuko msiri sana.
He brings the things in secretive,
Analeta mambo ndani ya siri, katika siri.
and you all think it's just fun.
Ukafikiri ni furaha, unaanza kuyafanya.
And you just start doing it. Like, for example, yesterday, I recognized something.
Kwa mfano, jana kuna kitu nilichokiona,
There's something cool.
kuna kitu kizuri mlifanya hivyo.
You guys did this. This is a triangle.
Hiyo ni triangle, pembe tatu.
Pembe tatu. Pembe tatu, it stands for devil.
Pembe tatu ina maana ya shetani.
Every time you see a famous guy into a word, famous, famous word,
Kila utakapoona mtu star anafanya,
he does some. What am I style?
ukiona star au mtu mashuhuri anafanya hivyo, analeta bring stuff, usivifuate.
Analeta vitu, don't follow it. They calling for some demons.
Wako wanaita mashetani.
Ule Ronaldo
Ronaldo anapenda kuvifanya.
anavifanya wakati wanaanza game na ara na ukata naingiza goal.
Ronaldo always does it before the game so it can help him get the game.
So when he score a goal,
Akiingiza mpira anafanya tena.
do it again, Lord. My God, do it again.
Ni kama vile yuko anamwambia Mungu wake avifanye tena.
What anaita miujiza
He's calling the devil
so that he can be empowerment.
ili apate nguvu.
Nyinyi hapa kwa nini mnavifanya na wakati hamjui?
Why do you guys do and you don't know?
Hallelujah. Inaumiza sana.
Hallelujah. It's very sad.
Don't adapt to the old worldly thing.
Usilete mambo ya nje ndani ya kanisa.
One worship, the worship way is through your heart. The true worship is through the heart.
Maabudu ya kweli yako ndani ya moyo.
It will never tell you to do such a thing.
Haitakwambia ufanye mambo mengine.
It doesn't allow you to do things you don't understand.
Haikuruhusu ufanye mambo usiyoyaelewa.
If you do things you don't understand, don't if you do things you don't understand, don't do it.
Ukifika katika muda unafanya mambo usiyoyaelewa, usiyafanye.
First of all, go back and look where it came from and who does it.
Kwanza rudi nyuma uangalie yalitoka wapi na ni nani anayeyafanya.
And think about it.
Yafikirie ni nini?
What is this? Why am I doing it?
Kwa nini niko nafanya hivi?
Hallelujah.
Haleluya.
Everything under the sun, it has a meaning.
Kila kitu chini ya jua kina maana.
We need to be careful.
Tunatakiwa kuwa makini.
The way we talk,
Jinsi tunavyoongea, jinsi tunavyojipeleka, jinsi tunavyovaa.
the way we behave ourselves, the way we dress ourselves. Devil is so secretive.
Shetani ni msiri.
He even brings a sign into the clothing.
Analeta yale masaini kwa nguo.
For example, soon, not too long ago,
Kwa mfano, muda usio
Nike created new shoes.
Nike ilileta viatu vipya.
It was promoted by Lil Nas.
Hicho kiatu kilitangazwa, kilianzishwa na Ronaldo.
Unajua ule Nas ni nani?
Do you know who is Nard?
Lil Nas unamjua?
Do you know who is Leonard?
Sasa hivi ni mgei,
Kwa sasa ni shoga.
ni shoga, na vile viatu viko na mashoga humo ndani.
And then those shoes are worn by gays.
The demons that is detected to the guy is the same demon that is into the shoes.
Yale mapepo ambayo yako ndani yake ndio mapepo ambayo yako ndani ya hayo viatu.
Whoever brought the fashion, the demons that is in them is what is promoted out there.
Aliyeleta vile hiyo fashion na mapepo ambayo yako ndani yake yako ndani ya kile kitu alichokianzisha.
It's not a devil's problem.
Sio shida ya mapepo.
Kandi ahantu hari umwanda,
Where there
isazi ziraguruka, ziguruka zisinze uwo mwanda.
is waste, be Amen.
Sorry.
It's okay.
Flies are flying towards the worst.
Hizi zina
Wanasema ni shit. Eh?
wanasema ni mavi.
Mavi. Eh. Yani nyinyi mnavala,
You guys wear,
you detect the devils.
muko mna attract mashetani.
Wewe huna muda wa kusali
You don't have time to pray vizuri.
enough to fight the demons that try to get.
Hauna muda mzuri au Enough wa kuomba ili upeleke mapepo.
We need to be careful what to wear.
Unatakiwa kuwa makini na vitu unavyovivaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to show a different sign. Oh, he already did.
Nitaonyesha masinya.
Go back.
Naomba urudi nyuma.
This is a goal. We're not going to read the verses because we don't have enough time. I'm just going to go through the, just identify it.
Kwa sababu hatuna muda mrefu hatutaingia ndani.
People don't know what is this.
Watu hawaelewi hii ni nini.
Inasema history,
Inasema history,
spiritual. Do not read, we're reading that.
historia, okay.
Story, spiritual, and magic, miujiza.
Historia, imani,
The Lord, the whole words must famous,
miujiza, nchi nzima, watu mashujaa,
accurate icon.
watu mashuhuri, I don't know, sorry.
It's okay. They understand.
Yeah.
They see the photo, right?
Mnaona hiyo picha?
I wanaona photos here, right?
Mnaona hiyo picha?
Unaona hii it represents Satan. Satan.
Ili linaonyesha shetani.
Ibintu byose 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 bikubiyemo ngaha muri iyi foto.
All things are created in this picture.
So above, urabona kujya kuboko.
Kule juu unaona ule mkono,
So above,
roho juu,
so below.
roho chini.
That means everybody watches isi n'ibiri mu isi.
Watu wanaoabudu dunia na mambo yote yako ndani ya dunia.
Nico gituma umajije kuba detected to the demons,
Ndio maana ukishaanza kuwa,
uba uhindutse Imana ubwawe.
if you start detect the demons, you become God yourself.
Ikinyabutware nabonye corosha ibintu kuri iyi si,
The ruler that I saw the simplify stuff,
nkuko Bibiliya ibivuga ngo ni ikinyabutware,
like the Bible said, the rulers, it's the devil himself.
ni Satani gusa. Kuko aho ariho hose ushobora kunyura ashobora kugukoresha.
Because wherever you go, he can use you.
You have to be careful.
Unatakiwa kuwa makini.
So there is a horn.
Kuna mapembe.
Satani ni ishusho mu maso n'amaso y'igikoko.
The face are a face of an animal.
Ariya maso, uriya mutwe ni goat.
The head are a head of a goat.
You know why the goat from?
Unajua ni wapi mbuzi inayotokea?
Kwa nini unajiita mimi mbuzi?
Why do you call yourself a goat?
Unakuta vijana wanasema I am goat.
Unakuta vijana wanajiita mbuzi.
I know I'm speaking to you and I know what I'm talking about.
Najua mnaelewa ninayoongelea.
I prepare something different,
Kuna vingine nilivyoviandaa,
but God didn't want me to talk about it.
lakini Mungu hakupenda niongelee.
I try to change the topic,
Nilijaribu kubadilisha topic.
but this is what God wants you to know.
Hichi ndicho Mungu anataka ujue.
There's a word says, a word. I'm not going to say it in the Bible, but it's in the Bible.
Anasema iliko ndani ya Biblia.
Inasema watoto wangu wanaangamia
My kids are perishing
kwa kukosa maadili.
to lack knowledge, by lack knowledge.
Maarifa, eh? So God wants you to know
Mungu anataka ufahamu ujue
what is in the dark,
kitu kilicho ndani ya giza itakuja katika mwanga.
it will come outside. Ibibera mu bwihisho,
The things that happens in the darkness, that's the word of God.
iryo ni ijambo ry'Imana, biza mu muco.
It's going to come to light.
So muri iki gihe rero Satani yakoresheje ibintu byo kuzana mu mwijima.
At this moment, the devil is using, he's using, oh, yeah.
That's why we need abikoresha mu masign,
He used it through the signs.
ariko wewe iyo ubikoze cyangwa ukabivuga,
But you, if you do it and say it, you don't, haujui unafanya nini.
you don't know what you're doing. Satan don't care you don't know.
The devil doesn't care that you don't know.
You just calling the demons to you.
Wewe huku unaita mapepo kwako, unayaita yaje kwako.
Whether you wearing the clothes,
Ukivaa hizo Hiyo nguo,
au unasema maneno.
or you saying those words.
Do you know what this means?
Unajua maana ya hiyo sign?
This is a horns.
Hiyo ni yale mapembe.
Goat. It means the same thing.
Yale mapembe.
You are a goat.
Wewe ni mbuzi.
In the photos I show y'all, I had a sign like this.
Na mapicha niliyowaonyesha, na mimi nilikuwa nayafanya hayo masigns.
I was my own God.
Mimi nilikuwa Mungu.
That's why people out here, they don't believe in God.
Ndio maana watu hapa hawamwamini Mungu hapa ndani ya nchi.
Unakuta wanasema they believe in universe
Unakuta wanasema wanaamini dunia kwa sababu walishaona haya mambo tayari.
because they've been deceived already. But they've been deceived.
Kwa sababu walishapotoshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Unakuta yani wewe unafanyishwa
Manake you are being used
na wakati hujui.
without knowing.
I didn't know either.
Na mimi nilikuwa sijui.
This is a vision from God.
Hii ni maono, ufunuo kutoka kwa Mungu asema.
After I received Jesus Christ,
Baada ya kumwona Yesu Kristo, kupokea Yesu Kristo, nilikuja kugundua
I came to realize it. When they called me to come to this conference,
waliponiita, kunialika kuja katika mkutano, niliomba sana.
I be praying. I be praying. Sometimes I wake up in the middle of the night,
Kuna muda nilikuwa naamka katikati ya usiku, nasikia masauti, tafuta hivi.
I hear a voice. Look for this. Natafuta napata.
I will look and find.
So I screenshot it and I save it.
Nikapiga picha nikazisave.
Na nataka niseme ile goat inamaanisha nini?
Ile hichi picha ya kwanza nataka niwaonyeshe inamaanisha nini.
Hii ni picha. Unaona body
Unaona, you see the body,
kuna boobs
kuna matiti pale.
hapa, ndio sababu naona they are promoting gay rights.
Hii pale katikati kwenye matiti ndipo wanatangaza ushoga.
Ukaona when you see the famous people
Ukiona mtu star
na nyimbo zao,
with their songs,
most of the actors, secular singers are turning into to be a lesbian, some of them lesbian or some of them gay.
watu wengi mastaa hapa Marekani wako ni mashoga wengi wao.
And kwa sababu the place they worship is the devil.
Wako wanabadilika kuwa mashoga kwa sababu Mungu wanaomwabudu ni shetani.
Continue.
Endelea.
Hiyo inamaanisha ile skeleton
Hii skeleton, kinyago. Hiki kinyago
inamaanisha sacrifice. Sacrifice.
kinamaanisha kujitoa.
Sacrifice.
Kujitoa. Kafara, kutoa.
Sacrifice. Sisi tunajua
As we know
sacrificial is dead after Jesus Christ.
that kutoa mtu inaisha baada ya Yesu.
Yesu wakati alikuja, tulizani sacrificial imemalizika.
Yesu alipokuja na kupaa tulifikiri kafara iliisha, lakini katika dunia ya kawaida
But mwisi isanzwe baracyabikora.
they still sacrifice.
They still doing it.
Bado wanatoa kafara
Because they're doing it,
kwa sababu wanafanya,
they will come and deceive you guys.
watakuja na kuwapotosha.
Babinyujije mu miziki,
Wakapitia ndani ya miziki,
babinyujije mu mavideo.
kupitia ndani ya video.
That's the shoes.
Hichi ndio kile kiatu nilikuwa nakiongelea.
Na ile ndiyo shoes wanasema kuna blood, human blood in it.
Ndani ya hicho kiatu wanasema kuna damu ya mtu ndani.
Na ukirudisha nyuma
Ukirudi nyuma, if you go back,
na kile kiatu nilikuwa nakivala.
I used to wear those shoes.
That's why I am simple guy now.
Ndio maana sasa hivi niko mtu wa kawaida.
Ukinikuta hiyo hiyo.
Hicho.
Ukinikuta barabarani na wewe unavaa zile za Nike, za Jordan.
If you found me wearing those shoes,
Sasa hivi unaweza ukasema wewe unatoka wapi?
Right now if you see me, you ask me where are you coming from.
I know what we fight against is the principalities.
Najua tunachopambana nacho sio mwili.
It's not flesh. Abanyefeso
Ephesians
6:12.
6:12,
Badusomee.
they read.
Waefeso 6:12 panasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amena.
Amen.
Amen.
In the Youngs,
Katika wadogo,
is anybody who has the English Bible?
kuna mtu ambaye ana
No, in there.
ndani ya kanisa.
Let her read it.
Please read.
Ephesians 6:12.
Waefeso 5:6.
Slow.
Waefeso
Slow. I want you to understand what you're reading it.
All right, Ephesians 6:12 says, "For our struggle is not against flesh and blood, but against the ruler,
Our struggle is not against the blood,
but against the rulers, against the authorities, against the powers of the dark world,
against the rulers, against the authorities, against the power of the dark.
and against the spiritual forces
Oh, Lord, have mercy on us.
of evil in the heavenly realms."
Oh, may God bless you.
Thank you.
Amen. All that power are fight against the children of God.
Hivyo vitu vyote. Hayo mambo yote yanagombana na watoto wa Mungu.
It comes into a differences,
Yanakuja katika mambo tofauti,
but it do has empower into the children of God.
lakini yana mamlaka ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going to read Ephesians 2,
Tutasoma Waefeso 2
verse 8.
mstari wa 8,
I believe from verse 8. No, we start verse 1 to 8.
mstari wa 8. Mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Uh-huh. So read it from 1 and 2. We'll pause there.
Sura yake ya pili. Waefeso sura ya pili tunakwenda kusoma, panasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Yes.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
You can stop there.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My focus here,
Biblia yangu hapa,
my focus.
nia yangu
I want to tell you that
nataka kuambia,
in the past you were in spiritual
zamani mlikuwa katika roho, mlikuwa mmekufa kiroho
dead because of your disobedience,
kwa sababu ya disobedience, kwa sababu ya kutokusikia na dhambi.
kutumvira, and sin. At the time,
Muda huo
you were following the word
mlikuwa mnalifuata neno
in evil way.
na mlikuwa mnalifuata neno na njia za shetani.
You obeyed the rule of the spiritual
Mlisikiliza sheria za
and the power
na mamlaka
In the space,
Yes, what is space in Swahili?
in the air.
Fasi juu au angani.
That is, if you compare this verse
Ukiangalia huu mstari
to the verse, chapter 6, verse 12,
na ule mstari tuliosoma katika 6 mstari wa 12 zinafanana.
they goes together. But that was before.
Lakini hapo ilikuwa ni zamani.
The Word of God says before.
Neno la Mungu limesema kabla,
Namwe mwari mwarapfuye
na nyinyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi zenu.
muzize ibyaha byanyu. Kubera iki?
Kwa nini?
Mwakurikiza kumvira umutware w'ikirere kigeza mu mwijima,
Mlikuwa mnasikiliza watu wa anga, mkuu wa anga.
mkuu wa anga. This
Aya,
kwa nini
why
you already see the light?
mlishaona mwanga?
Down this light, I mean this on the line here, verse 8, inasema we were saved by blood of Jesus Christ,
Huyu mstari wa 8 unasema tulikombolewa na damu ya Yesu Kristo,
and that was the gift from God.
na hiyo ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu.
It's not given by your father
Hakuipata kutoka kwa baba yako au wazazi wako au wazazi wako wa kiroho au walimu.
or your parents or your pastor dad or your mwalimu dad. No, it's your own.
Ni wewe uliipata.
The word of God said,
Neno la Mungu linasema
the all called, bose barahamagawe, but ntabwo ari bose bitavye.
wote waliitwa, lakini sio wote walioitika.
Agakiza kava ku Mana.
Wokovu unatoka kwa Mungu.
Be careful, youngs.
Muwe makini wadogo zangu.
And also another thing I remember,
Kitu kingine nilichokikumbuka,
musiite watoto wanyu kid, kids, kids.
kids. Msiwaite watoto wenu watoto. Hilo neno kids.
Museme children.
Yeah, hilo neno liko tofauti Kiingereza, lakini
Somebody Google what it means, kid.
goat, kid means goats.
Goat.
Hilo neno kids,
Munaita watoto wanyu goats. Goats.
hilo neno kids linamaanisha mbuzi.
Goats. Unaona huyu setani
This devil
ni muongo sana.
is a liar.
We need to be careful.
Tunatakiwa kuwa makini.
Yani alifanya yani njia zote.
He created many ways.
The word says, great is who in me
Neno linasema mzuri ni yule ambaye yuko ndani yangu kuliko yule ambaye yuko nje.
than who's out there. Rero ndangiza
Kumalizia,
nari ndimo mvuga ngo agakiza kava ku Mana.
nilikuwa nasema hivi, wokovu unatoka kwa Mungu.
Bana batoya
Watoto wadogo,
mubashe gushaka mu maso y'Imana
seek the face of the Lord.
n'imbaraga zanyu
With your strength, with your mind.
n'ubwenge bwanyu. Haleluya!
Hallelujah.
Nuko ijambo ribitubwira.
That's what the word said.
Ndangiza,
Finishing,
turaza gusoma ijambo.
we're going to read.
But before I go, play the dollar.
Kabla ya kuendelea, nataka niwaonyeshe ile dola moja.
Seal it into, I want to show you a sign that you guys don't understand
Nataka niwaonyeshe sign ambayo hamuelewi kutoka dola moja.
from a dollar. Dola moja. Urabona iriya triangle?
Mnaona ile pembe tatu?
Ibi byose bituruka back in the Bible,
Haya yote yanatoka kutoka Biblia.
igihe Abisiraheli bakorera mu munyago,
When the Israelites were kept captive,
the Bible says they were building up pyramids.
Biblia inasema walijenga nyumba za pembe tatu.
Unaweza kujiuliza
You can ask yourself,
why this is in a dollar.
kwa nini ile nyumba ya pembe tatu iko ndani ya hela?
Na hilo jicho
And the eye,
inasema ni CI.
lile jicho inasema eti ni CI.
Inaona, ina control the whole world.
Lile jicho lina miliki dunia Nzima.
After Jesus died,
Yesu alipofariki
they had a new order.
walikuja na amri jipya.
I don't remember, I don't know, I record the years that when they started dollar currency,
Sikumbuki hii hela ilianza mwaka gani.
but that's when they started the order of the earth.
Hapa ndipo ulianza amri ya dunia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Munasikia?
Do you guys hear?
Muda tunasema Amerika iko jengo kwa the word of God.
Tunasema like the America is the building of the word, neno la Mungu.
Unajua wanaweza kusoma Bible na wewe unaweza ukasoma Bible na wakati hujue maana yake.
You can read the Bible without knowing the meaning of what you read.
They use it to bluff on the people.
Wanatumia kupotosha watu.
But if you look at this currency,
Lakini ukiangalia hii
it's controlling the whole world.
liko lina tawala dunia nzima.
Now, when you try to, they try to take it all,
To take it all.
to change it to different currency.
Wako wanajaribu kulibadilisha.
But ijambo riratubwira ngo,
But the word tells us
there will be a one last word.
kutakuwa na nchi mpya,
Intambara ya nyuma.
kutakuwa na vita ya mwisho.
I don't know, but the scholars,
Sijui, lakini scholars, wasomi
wasomi, wanasema kwamba wakijaribu kuitoa
wanasema wakitoa lile picha la mapembe matatu, hiyo dola,
hii dola itakuwa ni ended fight.
it's going to be the end of the world.
But hiyo it just complete the word of God.
Lakini hiyo inatimiza maandiko ya Mungu.
Ibyo tubona byose bibaho n'intambara tubona
The things that we see, the word, the war, nyuma ya hiyo,
behind of it ni intambara y'abakristu n'abatemera Imana.
it's a war between believers and unbelievers.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm going to finalize here.
Nataka nimalizie hapa.
We're going to read John first
Tutasoma Yohana wa kwanza
4,
4:4.
4.
O Yohana 1 mstari wa 4.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Amena.
First John?
Oh, no, yes.
Yohana wa kwanza 4:4.
Yeah.
Anasema, nanyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody read First John in English, lady.
First John 4:4.
4:4.
All right. 1 John 4:4 says, "You dear children are from God and have overcome them, because the one who is in you is greater than the one who is in the world."
Hallelujah.
Hallelujah.
Even though we have this fight,
Hata kama tuko katika hii vita,
we have the greater of the greater.
tuko na yule aliyeshinda yote.
Who is that?
Huyo ni nani?
Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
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 Ngo abari muri Kristo barashinganye.
Those who are in Christ, they are strong.
Hallelujah. They are protected.
They are protected.
Hallelujah.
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 I didn't show you this
Sikuonyesha haya kuwaogopesha.
to scare you guys. I want you guys to understand
Natamani muelewe,
and have a faith in Jesus Christ.
muwe na imani ndani ya Yesu.
Kuko ibyica bose, ibyica abantu
Yale yanayoua mtu, those that kill a person,
siko byica bose.
it's not how it kills everybody.
It's not, it doesn't kill all.
It doesn't kill it all.
Mwashobora kubibaza
Unaweza kuuliza, you can ask,
amadolari ariho iriya pyramid,
Hela ile dola moja iko na ile pembe tatu, but we use them, ila tunayatumia.
ariko turayakoresha. Hallelujah.
Hallelujah.
It's just the world order.
Ni sheria ya dunia.
Ila unataka ujue tu.
But I just want you to understand and know.
Hallelujah, hallelujah.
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 Imana ni nziza.
God is good.
Rero mumenye yuko umwami ari muri twebwe,
You need to know the God that is in us, Mungu ambaye yuko ndani yetu.
nubwo ari uko bimeze,
Even if it's like this, hata kama iko hivi,
nubwo bisa nk'ibiteye ubwoba,
even if it's scary, hata kama yanaogopesha,
ijambo ry'Imana tubwira ngo uwo arimwo
the word tells us, yule, the one it's in us,
abarusha ubutwari biri hanze.
it's greater than what's outside. Ni mkuu kuzidi wale wako nje.
Uko nobigereranya,
Nikitoa mfano, nikifananisha,
turi nk'abantu turi mu gapirizo cyangwa se bubble,
tuko katika watu ambao wako ndani ya prison au ndani ya
mzingi.
mzingi, or somebody in the soccer or in the yes.
Uyu muzingi, the word of God says
This circle, neno la Mungu linasema,
ngo ni we mutegetsi w'iyi si.
is the ruler of this earth.
So, ariko twebwe dufite ubutwari muri iyi si.
But then us too, we have authority in this earth.
Ijambo ry'Imana tubwira ngo
The word of God tells us, neno la Mungu linatuambia, you guys on this earth, mko katika hii dunia, lakini but you're not of this world, hamko wa hii dunia.
muri mw'isi ariko ntimuri ab'isi. Umwiza n'umwijima
Darkness and light,
ntabwo bihura.
darkness and eyes doesn't meet all.
Ni naho Yesu yavuze ngo
That's why Jesus said,
nimugende mube umuco.
go and be the light. Nenda muwe taa.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Yesu arongera avuga ngo
Jesus once said,
Mwuka nabazaho
when the Spirit come to you,
muzahamya.
you're going to prophesy.
Everybody here
Everybody, watu wote hapa,
as a Christian, niba Mwuka Wera twaramuhawe, dufite igikorwa cyo gukora.
kama Wakristo, if we've received the Holy Spirit, we have a work to do.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mukoreshe talents zanyu in any different way you can.
Use your talents katika njia zote mnazozielewa.
May God bless you.
Mungu awabariki.